Alishakata tamaa kwa ajili ya hali yake, alivumilia mengi wasimjue ndogo zake. Huyu jamaa magumu yamefika kwake. Oh, simba mweusi kumbe ni yeye, alificha tusimtambue.
Ah, sasa hii nguo ya ndani itakuwa imeangukia wapi tena? Si imeangukia huku jamani, mbona siioni? Eh, au hawa waokota makopo hawa. Inawezekana akawa wamepita hapa na wakaiona hiyo nguo wakaanza kuingiza tamaa katika moyo wao, kisha wakaichukua kwa sababu bado mpya ile. Ah, lakini haina shida, tutanunua nyingine.
Adasko Mtumba.
Vipi? Mbona hivyo? Nini shida?
Moses, nataka nikachukue vitu vyangu, siwezi kuendelea kuishi na wewe tena.
Kwani vipi? Yaani nini kimetokea mpaka upo hivyo? Umepatwa na nini?
Mwanamke wako ni mtu hatari sana. Yeye ndo alionifanya mimi nikaa katika hali hii. Amenikanya, tena amenikanya kwa herufi kubwa. Hataki niwe na wewe, hataki anione na wewe. In short, hataki niishi na wewe tena. Ni kweli uliahidi kunisaidia na ulikuwa unanisaidia pia, lakini kwa vitisho alivyonipa mwanamke wako siwezi tena. Mi bado ni binti mdogo mno, nahitaji furaha, nahitaji amani ya moyo wangu, hivyo siwezi kuhatarisha maisha yangu kisa wewe. Mi na wewe ni basi, hatuwezi kuendelea tena.
Hapana, hii haiwezekani. Yeye yuko wapi kwa sasa hivi? No, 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 Sia, sikiliza. Yeye yuko wapi sasa hivi huyo mwanamke?
Sasa mimi naona unipeleke nikampe kile alichoniagiza babako. Nimepambana, nimeshakipata. Sawa? Umenielewa dogo?
Mpaka muda huu huyo mtu unayemzungumzia amelala, na mpaka sasa kauli yake inazidi kutoka kwa shida, ila mimi alishanipa mbinu kuhusu hiyo nguo jinsi gani ya kufanyia tiba ili yeye apone na huyo rafiki yako apone. Kwa hiyo inabidi unikabidhi kisha uende.
Mbona ntonosa wewe? Yaani unanigusa nikupeki vipi sasa? Ha? Akati mimi na babako ndo tumeongea. Mimi na babako ndo tunafanya kazi. Yaani mimi nikikuangalia wewe uso wako, hata nikupe kazi wewe ya kumloga bosi wangu kipo mafoto, wewe uwezi wewe. Mimi ninachokiona niende mwenyewe nikaongee naye mtu mzima mwenzangu. Wewe bado mtoto. Sawa, huu sio mdundiko huu. Ukipigwa unacheza staili yoyote, ili vanga. Kaa chini sikiliza wimbo. Sawa, msikilize mpigaji anasemaje. Wewe unaniambiaje kile sasa nikupewe msaka nyoka ile nguo ndio sio katibwe wapi na wapi jamani, mbona mnanivuruga kichwa changu unakula ubongo wewe?
Kiukweli nakosewa sana. Yaani dada yako ananikosea kupita maelezo. Hivi ni mwanamke gani asiyejua kuachika? Mtu nishamwambia simtaki katika maisha yangu, lakini hataki kunielewa. Inafika hatua mpaka anaingilia mahusiano yangu na mwanamke mwingine, anayachachua, anakuja anamsumbua mwanamke ambaye mimi ni mwanamke wa maisha yangu namtegemea. Sikiliza nikwambie kitu. Mwambie dada yako mimi ni mwanaume mwenye hekima, mwanaume ambaye nimekwenda jando, nimefunzwa namna gani ya kuishi na mwanamke. Nina hekima, nina nidhamu, nina kila uvumilivu niliofunzwa kule jando. Sasa isifike hatua akanifanya nikanyanyua mkono wangu huu, nikampiga vibao, nikampiga makofi.
Nipige mimi hapa nimefika, nipige. Wewe si hodari wa kupiga watu, njoo nipige sasa.
Hivi ulishawahi kuona nyoka kazaa paka?
Wallahi wewe bado dogo janja wewe. Wewe umeona inawezekana vipi? Ha? Paka kazaa nyoka. Wapi na wapi? Mbona swali lako la kitoto afu halina ufundi? Halina mambo mengi. Ha? Mimi sijaiona bwana kwamba hakiwezekani kitu kama hicho.
Kumbe unajua kama haiwezekani, ila nyoka kuzaa nyoka.
Inawezekana, si jamii moja.
Basi kama jamii moja, mimi na baba yangu wote ni jamii moja. Tiba ambayo ataifanya yeye na mimi pia naweza. Mikoba alikuwa nayo yeye na mimi pia kanilisisha. Sasa cha kufanya wewe nigee hiyo nguo, mimi nianzishe tiba.
Atapokuwa yeye sawa, akishaongea na mizimu yake wakielewana, atamalizia tiba yake. Nikabidhi hiyo nguo.
Kosa langu mimi nini labda? Eh? Kama ingekuwa si wewe kuni approach mimi na kunishawishi, unafikiri tungefika kote huku? Nisingekufahamu na kuwa na wewe tungefika kote huku? Au sasa hivi unaniona mbaya kwa ajili ya kupata mtu mwingine na kuanza kunifanya mimi kuwa mbaya, yani unionyeshe kwamba ni mbaya na ikiwa sina ubaya huo. Moses, mapenzi ni hisia na hisia hazijaribiwi wala kuchezewa. Unachotaka kufanya wewe ni kucheza na hisia zangu Moses. Unaona kabisa muda niliopoteza kwako, muda niliowekeza kwako, alafu leo unakuja unachukulia vitu poa tu. Nipige
Nilishafanya saradi matambiko, nikitaka we wangu na miksa njia panda kuvunja nazi, ila naona mi bado ni mafuriko. Hivi ni kweli kuwa fungu langu na jinsi labda siyajui mapenzi, na huenda umasikini nao ulichangia mikunitenda vibaya, nilivyokulisha ugali na vibamia, kumbe ndo penzi linapwaya.
Sikia. Kwani haiwezekani mimi niende tu nikaongee naye japo kidogo? Kuna neno la siri nataka nimwambie.
Nisikilize Kisofa, sio wewe wa kwanza kukuzuia. Washakuja wateja wengi sana kutoka kilingeni kwake kumfata, na wote nimewaambia sasa hivi baba hataki kukutana na mtu. Hata hapokuwa sawa, nimekuambia utakuja kuonana naye. Nipe hiyo nguo kisha uende.
Kwa hiyo hapo mimi kwa ivunjika nikikupa wewe safi.
Safi kabisa.
Maana mchanga nimempa yule na fulani.
Wewe nikabidhi, mimi nitamaliza hiyo tiba.
Mwambie babako ajitahidi. Jitahidi, sawa?
Unaweza kwenda.
Afadhali shemeji nimekukuta. Kabla ya yote mimi nipende kushukuru wewe kwa kunikaribisha ingawa hujaniambia karibu. Shemeji, samanini kama nitakuwa nimewasumbua. Bwana mimi huyu ndugu yako huyu, mimi huyu nampenda sana ila yeye hanipendi. Labda shemeji unaweza ukazungumza naye wewe akakuelewa. Umeshaona eti mimi ni mlevi sijui nini, lakini mimi hivi hivyo tu nampenda na ulevi wangu. Umeona, dada yangu aliniambia eti Maganga, achana naye, nitakutafutia mwanamke mwingine. Mimi nikasema wanawake wakutafutiwa wa nini? Unaweza ukatafutiwa mwanamke sura imekaa kama vampire, wa nini? Usiku umelala hakung'ata. Waweza kutafutia mwanamke anapandisha majini, ukimshika tu hivi anaing'ata. Hayo yote mimi siyataki. Ndio maana nasemaje, mimi huyu mimi nampenda, nisaidie kuzungumza naye basi.
wewe, koma tena, koma, unanielewa? Tena ukome tena, mara ya tatu ukome. Sitaki unishirikishe kwenye upumbavu wenu, umenielewa eh?
Tena na mimi nakwambia ukome, yani ukome, marufuku kukanyaga hapa.
Mwanangu wewe unazingua sana. Yaani wewe unamwaminije Zoba? Unampatia mkoba. Ah, mwanangu wewe ng'ombe wewe. Mjini shule, wewe mshamba kweli yani.
Sikiliza Piele. Kitu kimoja tu alichonyeweza Zoba. Si unajua zile? Oya kanitolea macho. Kaniganda ile ile, si unajua zile mkoba bi mkubwa wangu na nini na nini. Si unajua kutokana na maelezo alionipa mwanangu. Mimi nikashindwa kukaza nikamkabidhi mkoba. Mimi na akili zangu timamu mboi. Si unajua zile. Alafu kitu kingine mwanangu nilikuja kushangaa mimi. Zoba akajuaje kama nimeputa wale pale mkoba? Si unajua zile. Lakini nikawa nawaza inawezekana kuna watu pale walinicholesha nini wakaniona kama mtonya Zoba na Zoba akaniona ile chafu yangu. Si unajua? Inawezekana kanitoa kwenye majanga anajua. Kama si ningeenda jela mimi ningekufa inawezekana. Si unajua zile. Alafu kuzingatia yule pale bi mkubwa mwenyewe doni hapa mtaani hapa. Ana mawe. Si unaelewa? Alafu mume wake sasa ana gani? Yaani ana bunduki. Ana masiara hata kidogo. Si unajua zile. Machi ziboto time moja sio kusema tunapenda kufa. Hatupendi. Ila kutoka na harakati tunazozifanya ndio ile kibishi tu. Si unajua zile. Ndio kama hivyo tunaputa ila inaisha kwa mademu.
Madundo, maneno mengi sio dawa. Wewe hapo tayari ushapigwa. Mimi nilikuwa nakuona mjanja tu. Kumbe hamna chochote kile. Alafu ukitaka kuamini kuwa wewe jamaa amekuzunguka, wewe fanya uchunguzi wako pote pale, ndio utajua kwamba umepigwa.
Sikiliza mdogo wangu Piele, mimi mwenza kwa 47 na sebenza kote kwa 45 mpaka 32. Wauliza watoto wa Pakistani au kona mbaya. Si unajua hawa watu wa Morogoro nakwambia wananijua vizuri Chizi Madundo. Si unanielewa? Ukitaka kujua kama mimi sio mjanja au mjanja, au nijue kama Zoba pale mchongo kanifanyia mchongo, au mtu atanielewa kama Chizi Madundo nani.
Sawa, lakini mimi naamini kuwa wewe umepigwa. Na endapo utapata huo mkoba na kila kitu kikiwemo, wewe nifanye chochote kile. Wewe nipigwe unavyojua wewe.
Nasa hata wewe mama yangu uliniambia hivyo. Ina maana kumbe bado una msimamo wako tu. Sawa mama yangu, unavyonifanyia mimi nasema asante, lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Sio kila mlevi anayekunywa pombe basi anakunywa kwa starehe zake. Kuna wengine wanakunywa kutokana na matatizo walionayo, wengine wanakunywa kwa starehe zao. Mama, wewe ilikuwa mimi ndo wakunibadilisha. Mimi nilikupenda kwa moyo mmoja, basi itakiwa unielewe mama yangu. Wewe ndio ulikuwa unatakiwa unibadilishe kutokana na ile hali yangu, sio kunikataa na kuninanga. Nasra, laiti mama yangu angekuwepo haya yote yasingetokea. Nasra mama, ipo siku na mimi nitampata mwanamke wa kunipenda, mwanamke atakayejua shida zangu, mwanamke atakayenibadilisha nitoke hii hali kuja hali ya kuwa mwanaume lijali. Haki ya Mungu mamangu, ipo siku utanikumbuka. Asanteni sana.
Maji yakisha mwagika hayazoleki mama, ukuona thamani ya pendo langu.
Yaani wewe sijui hata niseme nini. Yaani wanaume wote hawa ukaona yule mlevi ndo anaye akae umweke akilini mwako kuchanganya akili yako wewe. Ama kweli.
Kwa hiyo umekosa cha kuongea. Wewe mwenyewe wanaume wote ukaona utoke na mchomelea mageti, si ndio? Umedata na kipi pale? Yaani mimi na wewe hatuchekani. Sawa? Kwa hiyo usinizungumzie mimi vibaya. Tena usije ukaniingilia kwenye mahusiano yangu, sawa? Niache.
Tumetoka sawa lakini sio busara kung'ang'ana, bora iwe si bahati yangu nigaiwe, sio fungu langu nimbaliwe. Tumetoka sawa lakini sio busara, japo macho vilio aiwe machozi.
Kulikoni mwenzetu na mabegi hayo?
We acha tu shoga yangu, na matatizo mwenzio.
Matatizo gani?
Si unakumbuka nilikuhadisia kuhusu yule mwanaume nilikuwa naishi naye?
Nakumbuka.
Wanaume hawa. Kumbe yule mwanaume alikuwa na mwanamke mwingine na hajawahi kabisa kuniambia. Yule mwanamke alipogundua hajakubali kushindwa, akaamua kunitumia vijana wakaniteka. Ameniadhibu adhibu kidogo, lakini kikubwa amenikanya. Na amenikanya kwa herufi kubwa. Hataki niwe na mwanaume wake tena, hataki kuniona na mwanaume wake kabisa. Kwa hiyo kaniambia nichukue kila kilicho changu niondoke, na akija kuniona tena na mwanaume wake basi maisha yangu yatakuwa hatarini.
Bwana wewe, nimekuita hapa nimechoka kulala na wasiwasi. Ikifika usiku mimi nalala kwa hofu, sipati usingizi kukufikiria wewe mtu wewe aina gani. Imefikia kipindi paka nimefikia hadi hatua kuchungulia katika dirisha lako. Niangalie bwana wewe, nikajua baba una TV, hakuna deki. Unaniambia oh, mimi naangalia TV na naunganisha pale mwenyewe, sijui naangalia mbuga za wanyama. Na siku ile mwenzako nimekuja pale kukwambia nataka niangalie hiyo TV, sijui niangalie wanyama, nimwangalie tembo. Mimi tembo namjua vizuri tu. Tena namuelewa vizuri tu. Lakini nimeichoka hiyo mungurumo ya simba, utafikiri tupo Ngorongoro au tupo katika mbuga za wanyama. Kwa hiyo ndugu yangu nimekuitia hapa, nachoomba mimi nachotaka uame kivyo vyote vile.
Kwa hiyo unataka kuniambia umechungulia dirishani kwangu, sio?
Hilo ndio jibu.
Huwa na connecting na radio yangu ya Bluetooth, yani kwenye simu yangu. Hii smart huwa na connect ndo naangalia mambo ya wanyama.
Kwa hiyo hiyo simu au smartphone unaangalia ndani, mwenyewe unatembea hivi hivi. Wewe usinifanye mimi sina akili, usinifanye mimi punguani.
Mi bado binti mdogo, nimeona ya nini kuendelea kung'ang'ania. Nimechukua kila kilicho changu nimeondoka, na sina msaada wowote, sina ndugu yoyote huko mjini. Naomba unistiri shoga yangu hata kwa siku mbili tatu, nitafute tafute vibarua, nikipata hela nitaenda kupanga chumba changu.
Umesema una ndugu eh?
Ndio, sina.
Itakuwa nzuri kwa sababu utanifaa. Maana nina mambo yangu hapa mjini, si unajua mjini tena. Mjini akili. Kuna mambo fulani hivi nitakuelezea. Nahisi utanifaa.
Nitakufaa tena?
Ndio utanifaa kwa sababu mimi kazi zangu ni Mission Town.
Na nitakapoleta wazo mezani, nahisi utakubali. Kwa sababu wewe huna ndugu na mimi sina ndugu wa kututazama. Karibu, itabidi nikusaidie.
Mama aya, aya, aya. Ni hali inaniumizaga inapotokea ndo nashindwa kujizuiaga. Mie mizali najijuliaga inapotokea wenzangu mbali uwakaliaga.
Usinichezee michezo yako ya kitoto. Mimi mwenyewe mtu mzima long time kitambo kisiwa mochi. Najielewa na najitambua. Ninachotaka mimi jikusanye leo kesho uame katika nyumba yangu.
Mama, ukiniambia nifungashe na kwenda kuishi wapi? Ikiwa kwamba hapa mimi ndo nimepanga na nimekupa pesa yako yote iliyokamilika. Ukiniambia nifungashe nafungasha vipi sasa?
Unahamaje? Kausha damu inanihusu. Si 180,000. Na kwa kuwa ushakaa ndugu yangu hapa wiki mbili tutajua tukatana vipi. Kwa hiyo jiandae uame. Nimemaliza.
Mizali najijuliaga inapotokea wenzangu mbali uwakaliaga. Wasijue mimi huyo
Mbona mikosi juu ya mikosi? Kila sehemu kwangu ni mtihani. Mwanamke ambaye nilikuwa nikimpenda tayari kushakuwa kuna changamoto.
wananita nani? Ona wewe ni mimi
Hapa nyumbani nako kushakuwa na changamoto. Mungu nisimamie mja wako.
inanikela lakini inaniumiza, inanija saa 6 kamili usiku.
Naenda kuishi wapi?
Hata majirani watuamini, ikifikia taimu ya kujua kuhusu mimi kila kitu. Hata mpenzi wangu aniamini, ishafikia taimu anahofia kuhusu mimi kila siku. Aya, aya, Simba mweusi wananiita nani? Simba mweusi.
Nilikomba msamaha japo sio makosa yangu, lilijivua thamani.
Yaani mpaka ukimwona mtu mzima analia ujue ni kuna jambo na si bure. Shida ni nini? Mbona uko hivyo?
Yaani mimi kaka, kinachonisumbua mapenzi, yaani mapenzi yanauma. Yaani Nasra wa kuniambia mimi hataki kuniona, akiniona mimi anaona kichefuchefu, anaona kinyaa, hanipendi na nimkome mbele za watu. Kosa langu nini? Kumpenda kwa dhati au kosa langu nini? Nitaulaumu moyo wangu mimi kumpenda yeye.
Kweli mapenzi kula nina. Yule ambaye alisema kwamba usingizi ni mbolea ndio maana ukilala huwa unaota, sio mjinga. Sasa wewe unaendekeza mapenzi. Si ulinishauri mimi niachane na mapenzi, nitokomeze zero mapenzi, si ndio? Sasa leo unaumbuka wewe, macho macho sikombi so jicho dambe ile. Achana mapenzi, piga chini mapenzi yetu.
Karibu.
Asante sana.
Hii ni familia yangu na hapa ndio nyumbani kwetu nilipozaliwa mimi. Huyu hapo ni kakaangu anaitwa Zoba na huyu hapa ni mdogo wangu anaitwa Maganga Chapombe. Napenda kumuita hivyo, shazoea.
Majina mazuri eh?
Baada ya kuzaliwa mimi, anafuata na huyu hapo mdogo wangu na Zoba, anapenda kumuita kaka kwa heshima, halafu anafuata huyu mdogo wangu Chapombe. Jamani ndugu zangu, kwa heshima na taazima nafanya utambulisho. Huyu ni shemeji yenu.
Alishakata tamaa kwa ajili ya hali yake, alivumilia mengi wasimjue ndogo zake. Huyu jamaa magumu yamefika kwake. Oh, simba mweusi kumbe ni yeye, alificha tusitambue. Oh, kumbe ni yeye. Simba mweusi. Simba mweusi. Alituficha kumbe ndo yeye, simba jamaa. Simba mweusi.